Kwa jina naitwa Mr. Ali Mbida kutoka Maili Mbili Oysterbay. Shughuli yangu kubwa mimi ni mshenga, ambaye si mshenga upande wa pili, ni mshenga upande wa Kiislamu. Shughuli zangu kubwa sana huwa na mtu anakuja kama anahitaji mke wa kuoa, huwa ananiona, afu naondoka naye mpaka sehemu husika, ananielekeza, alafu yeye anakaa pembeni, mimi ndo naanza kushughulikia jambo lake la kupeleka barua kwa ajili ya ushenga. Kisa nilicho nacho mimi, niliweza kufanya ushenga kwa mtu fulani, ila jina inabidi ni muhifadhi. Nifanya ushenga kwenda kumpelekea posa. Tulifanya mawasiliano ya posa, ikawa mambo ni mazuri tu kabisa, ikakubalika. Lakini baadaye ilikuja ikaingia kikwazo kutoka kwa upande wa mama mzazi, sio kwa baba mzazi, ni mama mzazi. Kwa tamaa ya fedha na tamaa ya mali, ilibidi alete migogoro katika ule ushenga wa ndoa ya nani, ya mtoto wake na binti wake wa kike. Kwa hiyo tuliburuzana sana kwamba na tulitoleana aya za Mwenyezi Mungu zinasemaje kuhusu mtu anapohitaji kupata mchumba na anapotaka kumuoa mwenzie, lakini mama yeye alishikilia msimamo wake ule ule wa kutaka kwamba yeye anataka mali na mali yenyewe ni fedha. Kwa hiyo ilibidi twende naye na nilitafutia watu wa kuweza kumpa somo watu wazima, lakini ile mama ilishindikana kwa tamaa yake tu ya pesa. Kwa kweli ule uchumba ilibidi ushindikane, na ikabidi nije nimtaarifu muhusika, nikamwambia bwana, pale ulipopapenda pale kuna mikingamo moja mbili tatu kuhusu mali. Je, una uwezo wa mali aliyoizungumza huyo mama kiwango anachokihitaji? Umeona? Yule muhusika akasema bwana, mimi kama imefikia hapo mimi siwezi, naomba nitafutie sehemu nyingine. Kwa kweli nilimtafutia sehemu nyingine na aliweza kufanikiwa kupata mke mwema, na mpaka sasa hivi maisha yanaendelea, na sasa hivi wamefanikiwa kupata watoto na watoto wawili, basi ndoa inaendelea vizuri kama kawaida. Kwa hiyo mimi napenda kuwahusia wamama, wazazi wa mabinti kwamba wasiweke kipaumbele sana masuala ya hela au mali. Waangalie, je, binti amempenda mwenzake? Je, maisha watakayoenda kuishi wataishi vizuri? Ndio cha kuwahusia wazazi kuhusu mabinti zao.
Sawa, tunaambiwa wewe unashengea mpaka watu wa nje, nchi za nje. Na watu wanatoka nje wanakuja kutafuta wake, na wewe ndio mtu ambaye unawashengea, ni kweli?
Ndio maana ya ushenga. Ushenga kwamba hauna mipaka, kwamba wewe unafanya ushenga kwa ajili ya Watanzania tu. Ina maana hata watu kutoka nje, madamu yeye mwenyewe katika pita ya pita yake kaona sehemu na kalizika nayo, huwa tunafanya kwa sababu ni dini, sio kwamba uende kumfanyia ushenga ili wafanye tu mambo yao bila kufanya uhalali wa ndoa.
Okay. Ni wewe unapata nini sasa kwenye ushenga?
Ushenga mimi kwanza nikifanya jambo la ushenga kwa upande wa dini yangu mimi napata thawabu kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama nimemfanyia mtu ushenga na kafanikiwa kupata mke, umeona yeye mwenyewe kwa asante yake anaweza kaniambia bwana, mimi nakupa asante hii hapa kwa kunifanikishia jambo langu. Sio kwamba ushenga ni ajira, sio ajira.
Ni sehemu gani ambayo umewahi kukwama nyingine, na vitu gani hasa ambavyo vimewahi kukukwamisha ukasema da, hii shughuli ya ushenga mimi sasa naweza nikaiacha?
Sehemu ya kwanza ni hiyo nilotoka kukuhadisia ndugu mtangazaji, na ya pili naye vile vile ni Milolongo, tuseme kwamba ni sehemu mojawapo.
Sema kichini, eh?
Ndugu mtangazaji, sehemu niliyokuhadisia hiyo hapo ambayo kisa nachokupa hicho, lakini ni sehemu nyingi sana kuna migogoro. Ndio maana nasema na wahusia wa mama wazazi wa mabinti kwamba wasiweke tamaa mbele ya nini, ya mali. Waangalie, je, mwanangu anapokwenda huko atapata manufaa ya kuishi na mwenzake vizuri? Kwa sababu tukiweka namna hiyo tamaa ya mali, na maana ndio hii sasa hivi unaweza kukuta wadada wengi sana wapo mitaani, kwa Kiswahili wenyewe wanachokijua wenyewe wanakiita sijui wadangaji. Yote ni sababu ya kwamba bana, mimi nimeshakataliwa na mzazi na nilishampenda mwenzangu, lakini mzazi kaweka tamaa ya mali. Kwa hiyo mtoto anaona acha mimi nende nikadange, kwa Kiswahili cha mtaani wanavyoita sasa hivi.
Okay. Kwa bei ya kawaida ya chini kabisa ni mtu anatakiwa awe na kiasi gani ambacho kina, yani wewe unaweza kwenda kukamilisha kila kitu?
Asante sana ndugu, ngoja nicheki. Unajua swala la ndoa sio biashara. Kwanza cha kwanza, kwa upande wa dini ambayo mimi nayoamini, binti mwenyewe muhusika ndo hutoa kiwango cha nini cha mahari anayotaka. Kuna mabinti wengine wanaweza kusema mimi nataka niletee kitabu cha dini tu na ndoa ikafungwa. Na mwingine anaweza kusema bana, mimi ninachotaka mume wangu labda aniletee kitanda na godoro. Basi ndo kiwango cha mahari. Mahari anataja binti mwenyewe muolewaji.
Sio kwamba wanataja wazazi. Wazazi wana vipengele vyao vya kimila, lakini kidini mtoto wa kike ndiyo anayetaja mahari yake. Mwingine anaweza akasema mimi aniletee tu hata dela la kuvaa, mimi nakubali ndo mahari yangu.
Okay. Ni watu wangapi sasa wa kimataifa ambao tayari umeshawashengea?
Ndugu mtangazaji, maswali yako ni magumu sana. Mnajua swala la ushenga, umeona huwezi kupata idadi, ni watu wengi sana wanakuja. Yaani labda kutoka nikutajie labda nchi walizotoka, umeona hiyo? Labda useme kwa sasa hivi, yani kwa uzoefu wangu na kwa desturi yangu ilivyo, watu kutoka nje nimeshawafanyia swala la kufanikisha kupata wake, ina maana kama watu 6. Na ambao mpaka sasa hivi huwa wananikumbuka, wananipigia simu, bana upo mshenga wetu, umeona hiyo? Huwa tuna mawasiliano nayo mazuri tu kwa sababu nimewafanikishia jambo lao la ndoa.